Jamani, yani nimetafuta kazi jamani, Mungu si niangalie jamani, pia mimi at least nipate tu hata riziki ya leo. Na hapa kunakaa kama kuna construction inaendelea, naweza pata kazi mimi. Wewe Mungu wangu niangalie jamani. Ndugu yangu samani, nilikuwa naomba kama naweza pata kazi.
Bila samani. Kuhusu kazi labda nikuelekeze kwa foreman, lakini kuna huko nyuma.
Ndugu yangu, wewe si muhusika.
Mimi si mhusika. Foreman ako na huko nyuma, labda ukamuulize yeye.
Ndugu yangu, nitashukuru kama nitapata kazi, maana sijala chochote toka jana.
Pole sana.
Asante ndugu yangu.
Poa poa.
Nimemwona huku, kwani ako wapi huyu? Oh, hata ndio huyu. Habari yako?
Salama, karibu.
Samahani boss, nilikuwa naomba kazi kama nitapata kazi yoyote.
Kazi? Hivi ulivyo unaomba kazi? Unaomba kazi na kinyasa? Alafu sasa ni saa ngapi?
Ndugu yangu, nimezunguka kila mahali nikiomba kazi. Hapa ndo nimeona tu Mungu atanijalia nipate kazi. Ndugu yangu, naomba tafadhali.
Kwanza inaonekana wewe ni mgeni. Saa 5 hii unaomba kazi, saa 5. Unaweza kubeba hata simiti wewe kweli?
Kweli mimi ni mgeni katika hii mtaa. Nimezunguka kote nikaishia hapa hivi. Na kubeba simiti ndugu yangu mimi nabeba. Hata ukiniambia sasa ama nianze kubeba sasa hivi ndugu yangu. Kazi yoyote ukinipa nitafanya.
Wewe kwa mwelewa. Kazi hapa huwa ni asubuhi saa 12. Kwa hiyo wewe kesho rauka saa 12 tupatane kwa gate. Kama utabahatika kupata kazi kesho utaanza kazi asubuhi, lakini sio sahihi.
Nibamanyie tu kesho nipate kazi. Nashukuru ndugu yangu.
Sasa huyu naye analala mpaka saa 5 mwanaume. Yuko serious na maisha.
Sasa sijui nitafanya nini ili nipate pesa ya mwenye nyumba. Yaani kila kukicha hali inazidi tu kuwa ngumu kwangu. Napoelekea haya maisha ya mjini yatanishinda, lakini wacha kesho niende nijaribu kama nitapata hiyo kazi ili nisaidie.
Shirika letu linachukua wagonjwa mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi. Shirika letu limesaidia sana watu wengi, na ugonjwa wenye umenieleza hapa ndo pale kwake. Sawa, mtakuja naye, nitamkabidhi kwa madaktari, atafanyiwa vipimo na atafanyiwa matibabu kwa haraka. Peter, sawa, hospitali yetu iko wazi kila wakati, kwa hivyo karibuni. Karibu.
Samahani boss, hii ni ripoti ya daktari. Amesema kuna wagonjwa wawili wako sawa, wanaweza toka anytime.
Ni sawa, acha nitaipitia, nitaangalia chenye kiomo ndani. Wagonjwa wasitoke kabla sijawaona.
Sawa boss, nimekuelewa.
Samahani.
Bila samahani.
Keti. Madam, mpaka sasa hujanipa jibu langu.
Samahani boss.
Mimi nakuheshimu, pia mimi najiheshimu. Na isitoshe, mimi nishakuelezea wazi kuwa niko na mtu wangu.
Madam, mimi sijamaanisha tuachane na mtu wako. Na kwanza na mimi pesa yako utakuwa utumii. Isitoshe mimi naweza kuongeza hata mshahara.
Asante kwa pesa zako. Mshahara ninaolipwa unanitosha mimi.
Shit. Tangia tu kwa 18 zangu.